Haya sasa, assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh. Karibuni, karibuni kwenye channel yetu hii Jifunze Ujue. Karibuni, karibuni kwenye channel yetu hii Nyau Nyau Online TV. Tafadhali, kama wewe ni mara yako ya kwanza kuingia kwenye channel yetu hii, kwenye video zetu, tafadhali subscribe, like na kushare pia. Huu ni mwendelezo wa mkasa Jini Zubeda sehemu ya 4. Kama hujaona namba 1, namba 2, namba 3, tafadhali rejea nyuma na utizame. Kipande cha tatu tulimalizia pale Bwana Mustafa alipoelekea kazini na kuwasili kazini. Naam. Baada ya Mustafa kuwa maeneo yale ya kazini kwa muda mfupi, aliingia ndani ya mitandaoni katika mtandao wa Facebook. Alipoingia ili kuweza kutizama kama kuna ujumbe wowote uliotumwa kutoka kwa Zubeda, lakini aliangalia hakuna ujumbe wowote. Baada ya muda mfupi katika kuchokora katika mitandao ya kijamii Facebook, iliingia message ya Zubeda. Message hiyo ikawa inasema hivi: jambo Mustafa. Mustafa alijibu kwa wepesi wepesi, mie si jambo, sijui wewe ni mzima. Akamwambia, nami ni mzima, shukuru Mungu. Vipi baba yako na mama yako wanaendeleaje? Mustafa akasema, mama yangu na baba yangu wanaendelea vizuri, sijui wewe pia. Wazee wangu nashukuru wanaendelea vizuri vile vile. Basi baada ya kusalimiana vile, Mustafa akataka kumjua zaidi Zubeda. Akamuuliza, unaishi wapi kwani? Jibu la Zubeda, naishi baharini. Mustafa akacheka kwanza, na wewe kwa utani unaishi baharini vipi sasa? Unaishi maeneo ya baharini au unaishi baharini ndani ya maji? Zubeda akajibu, naishi ndani ya maji. Kuna mtaa unaitwa Mnyonge Hakai. Acha masara yako bwana, au ndo unanitisha? Hapana, sikutishi, nakwambia ukweli. Basi akamwambia, kama uko na masihara basi tuendelee na mengine. Je, ina maana unaishi huko? Unaishi we na nani? Akamwambia, mimi naishi na baba yangu, naishi na mama yangu. Je, wazazi wako wanaitwaje? Mimi jina langu naitwa Zubeda bin Sultan bin Maulid. Akacheka sana Mustafa, leo umeamulia kunifanyia comedy. Hayo majina si ya kijinijini hayo. Akamwambia, na mimi ni jini eti, au hujui kama na mimi ni jini? Acha masiara yako. Akamwambia, unikudanganye nini na ndo kitu cha uhalisia. Akamwambia, bwana usinitishe bwana, mbona unanitisha kiasi chochote hicho? Akamwambia, usiogope, ila nakwambia ukweli, mimi ni jini. Akamwambia, ah, basi bwana. Akasema, sawa, mimi ushanitambua, hebu na wewe nikutambue zaidi. Akanambia, mimi jina langu kama nilivyokuambia awali naitwa Mustafa, baba yangu anaitwa Bin Ali, mama yangu anaitwa Bizadia. Tunaishi Fuoni Kitongani, maeneo ya porini kidogo. Mustafa akamwambia, ningeomba unigee namba yako tuweze kuwasiliana kwa njia ya WhatsApp au nikupigie moja kwa moja. Zubeda akaruka akasema, kukupa namba si tatizo, umeshapata. Akasema, sawa, nashukuru kufahamiana na wewe mtoto mrembo. Zubeda akasema, urembo huo umetokea wapi? Wala hujawahi kuniona wala kusikia sauti yangu, bali tuna chati tu unasema ni urembo. Hapana, unaoneshea tu, maana watu wengi wenye kuficha picha zao kwenye mtandao wa Facebook huwa mara nyingi ni watoto wazuri, wanaogopa sana kutongozwa na wanaume. Hapana, ni mapendekezo tu kuweka picha ndani ya Facebook. Unaweza kuweka picha ya mtu mwingine kabisa. Basi sawa, nashukuru, ila nipatie basi hiyo namba tuweze kuwasiliana kwa njia ya WhatsApp ama nikupigie tuweze kuongea. Kuna haraka ya nini? Muda upo, usiwe na haraka. Mambo mazuri hayataki haraka, ila tutakutafuta tu, tutaongea. Basi sawa, wakachati kwa muda ule, wakaagana. Basi wakaagana, siku zikasonga mbele. Baada ya siku 6 baadaye, Sheikh Ali siku hiyo aliurejesha ule mzigo aliokopa kwa Mustafa, akamletea. Baada ya kumletea, akamwambia Mustafa, asante sana kijana, nimekuletea ule mzigo ambao niliokopa kupitia kwako. Mustafa akasema, sawa bwana, hakuna shida, ila ukihitaji nyingine wewe njoo ukope tu, maana wewe ni mzee mwaminifu sana. Kwa nini ukasema hivyo? Kwa sababu ulisema mwisho wa mwezi utakuja lipa. Umekuja kwa wakati kuja kuniletea pesa zetu. Ila ukihitaji pesa nyingine usisite kuja kujitatulia matatizo, maisha ni kusaidiana.
Basi yule mzee akasema, we kijana mzuri sana na hulka zako ni nzuri sana. Katika dunia sasa ni wachache wenye huruma vijana kama wewe, na wenye imani na wenye kutambua maneno ya kuzungumza, maana vijana wa siku hizi wana maneno ya kijinga, lakini wewe na staajabu una maneno mazuri ya kuzungumza na watu wazima na una imani kuliko. Basi sawa, nashukuru, asante kwa hilo. Basi mimi nikuache, naelekea kazini. Basi punde tu baada ya kuagwa na ule mzee Ali, baada ya Sheikh Ali kuondoka, basi Mustafa alibakia kazini mpaka saa 11:30 na kuanza kuelekea nyumbani kwao. Alifunga duka na kumpakia rafiki yake kipenzi Ahmadi na kumwacha maeneo ya Mwembeladu. Ahmadi alimuishi bosi wake, panapo majaliwa tutaonana kesho. Mustafa akasema, asante rafiki, kesho wahi mapema, kama mimi sijafika basi wetangulia kufungua duka. Mustafa akachukua chombo chake kama kawaida, huku anaelekea nyumbani kwao. Lakini njiani vile vile kama kawaida yake alikuwa na mawazo na fikra nyingi zilizomtawala ndani ya akili yake kumwaza bibie Zubeda. Kwani Zubeda hajawahi kukutana naye hata mara moja, lakini imekuwa yeye ndani ya akili yake anajirudia katika yale masuala wakichati ndani ya mtandao, kama kwamba washakuonana, kama kwamba kashasikia sauti yake, kama kashamuona umbile lake. Bali ilikuwa kama taasira alizovishwa ndani ya akili yake, ikawa anawaza pale na pale kuhusu swala zima la kuweza kukutana naye ili wazungumze. Ila tambua yote yanaendelea hapo, Zubeda yupo karibu sana Mustafa bila yeye Mustafa kutambua. Mustafa anadhani ni mtu wa kawaida tu, ila Zubeda alikuwa yuko serious katika maongezi yake aliyokuwa akichati naye kwamba mimi sio binadamu wa kawaida kama unaofikiria wewe. Lakini Mustafa wakati ule alichukulia ni masahara na mzaha, lakini kumbuka Zubeda yuko serious na yupo naye karibu na kumchezea huku na kule. Basi Mustafa alitembea tembea mpaka kufika maeneo ya kwao, na kama kawaida alihodisha hodi mlango wa kwao, akafungua mama yake mzazi. Baada ya kufungua, akaingia ndani, akamkuta ndugu yake wa kike yupo sebleni, wakasalimiana. Fatma, hujambo? Fatma akamwambia, mimi si jambo kaka, sijui wewe unaendeleaje za kazini. Mustafa akajibu, za kazini alhamdulillah, tumechuma vizuri, biashara imeenda vizuri, sijui hapa nyumbani. Mama akadakia, hapa tunaendelea vizuri, sijui kwa mwanangu unapotoka salama. Mustafa akajibu, huku ni salama tu mama, nashukuru nimeenda salama, nimerudi salama bila matatizo. Mama akasema, hilo ndo la kuomba, basi mwanangu nenda akajitie maji. Mustafa akatoka pale akaenda chumbani mwake akabadilisha mavazi akaenda toilet. Mustafa akaingia chumbani. Kama ilivyokuwa majumba mengi ya watu wenye pesa zao kidogo, huwa kuna choo na chumba, ni chumba na choo ndani humo humo. Basi akaingia chumbani na akajimwagia maji, akatoka, akawepo pale ukumbini, akafungua television, wakawa wanaangalia movie. Punde muda mfupi ikaingia message ndani ya simu yake. Hujambo Mustafa? Alijibu, nani mwenzangu? Akajibiwa, mimi ni Zubeda. Alipojibiwa neno lile, basi aliruka kwa shauku, yeye akalifurahi pale. Alipofurahi mama mtu akamuuliza, unafurahikia nini mwanangu? Hapana mama, huyu ni rafiki yangu, ni best, tumekutana katika mtandao, lakini anafurahisha sana, maneno ya ajabu ajabu kabisa. Mwanangu, kuwa makini, maana watu wengi walioko na mitandao hawana zamana wala hawaaminiki. Dunia imeharibika, kike kiume siku hizi wamekuwa majambazi. Uwe makini mwanangu. Hapana mama, acha kujitisha, huyu ni rafiki yangu tu, tumeweza kukutana na mtandao, tunawasiliana. Basi sawa, hamna shida. Kumbuka muda huo mzee bin Ali hayupo. Kawaida yake mzee bin Ali wakati wa jioni hutafuta maskani, hupata kahawa na tangawizi na kupiga stori na kupunga upepo kama alivyokuwa wazee wengi wa Kizanzibari wanapofika temu za jioni hutafuta maskani kupata kahawa na kupiga stori hapa na pale. Basi wakaendelea kuchati kwa muda ule, Zubeda na Mustafa. Zubeda akamuuliza Mustafa, upo na nani hapo?
Akamjibu, nipo na mama yangu na ndugu yangu wa kike. Zubeda akamwambia Mustafa, msalimie mama yako na ndugu yako. Akamwambia sawa, nitakusalimia, ila ndugu yangu leo hajisikii vizuri, siku hizi hajisikii vizuri, maana matatizo ya kuanguka. Zubeda akamjibu Mustafa, ana matatizo ya kuanguka? Basi mimi naweza kukusaidia, naye mjomba wangu anafanya tiba. Siku utakayoonana mimi na wewe nitakupa dawa umpelekee huyo ndugu yako, inaweza ikamsaidia, maana hutibu watu wengi tofauti tofauti wenye maradhi kama hayo ya kuanguka. Siku nitakayokwenda kwa mjomba nikachukua dawa, nitachukua dawa nitakuletea ili umpelekee huyo ndugu yako akatumie, nadhani itamsaidia. Mustafa, acha masara yako tena. Kweli au unafanya utani wako, unaendeleza na utani wako? Nipo serious, niko tayari kukusaidia kwa hilo. Mustafa akasema nitashukuru sana kama utanipatia hicho kitu, maana huyu ndugu yangu tushazunguka naye sana maeneo ya matibabu sehemu tofauti, tushakwenda kwa wataalamu na mashehe mbalimbali, mpaka rafiki zake na walimu wenzie babangu mzazi washamfanyia tiba, lakini bado kupona maradhi yake. Zubeda akasema, kwani baba yako ni mwalimu wa chuoni? Mustafa akasema ndiyo, ni mwalimu wa chuoni. Ah, basi hongera yenu. Mustafa akasema asante kwa hilo. Naam ndugu yangu, tumalize sehemu hii ya 4. Naomba kama hujawahi kusubscribe katika channel hii, naomba subscribe, like na kushare ili tukileta video nyingine ya mbele yake sehemu ya 5 ili uweze kuipata kwa wepesi. Tafadhali subscribe, like na kushare. Tafadhali usiache kufuatilia tamthilia hii. Tamthilia ni ya ukweli, story ya ukweli iliyofika Bwana Mustafa. Story hii utajifunza mengi usiyoyajua. Kuna mambo mazuri mbele yake, kuna miujiza mingi ndani yake. Utapata mengi na utafurahishwa na mengi. Ahsantum, karibu.